Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naomba nikufahamishe kwamba katika siku za karibuni kuna kiongozi mmoja huyu aliwahi kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, lakini vile vile amewahi nafasi yake ya mwisho kuitumikia ya juu kabisa serikalini ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi kabla ya kutumbuliwa na Rais Daktari John Pombe Magufuli. Kadhalika ni mbunge wa jimbo la Iramba pale mkoani Singida, anaitwa Mwigulu Lameck Nchemba. Amekuwa akiwajibu sana chama cha ACT Wazalendo kinachoongozwa na Zitto Zuberi Kabwe katika hoja zao mbalimbali ambazo wamekuwa wakizibua, na safari hii amewajibu kuhusiana na ishu ya madedi. Nikisema madedi inamaanisha wakurugenzi wale wa manispaa na ambao wamekuwa wakipewa jukumu la kusimamia chaguzi, na sio wamekuwa wakipewa, of course wamekuwa wakipewa hilo, nisema walikuwa wanapewa pia na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwamba wao ndo wasimamizi wa chaguzi katika maeneo mbalimbali, hususan katika hizi chaguzi ndogo ndogo na nini na nini. Sasa ACT Wazalendo walitwiti, ni Zitto Kabwe na ACT Wazalendo kwa wenyewe wana akaunti yao inaitwa Taifa Kwanza ambayo inaendeshwa na ACT Wazalendo wenyewe. Wametwiti taarifa mbalimbali wakiwa wanaonyesha wale wakurugenzi wa CCM ambao wamepewa nafasi, yani wale wanachama wa CCM ambao wamepewa nafasi ya kuwa wakurugenzi, na hivyo pamoja na kufanya shughuli za kiserikali za umma, lakini pia wamekuwa wakisimamia chaguzi. Kwa hivyo wanacholalamika ACT Wazalendo ni kwamba kama huyu ni mwanachama halali wa CCM akapewa nafasi ya kwenda kuwa mkurugenzi, sasa je, anaposimamia uchaguzi atatenda haki? Mwisho wa siku lazima akibebe chama chake ambacho ni Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hivyo wametwiti pale Zitto Kabwe. Huyu ni Halifa K Mponda, dedi wa Kondoa Mjini, ni msimamizi wa uchaguzi wa Kondoa Mjini 2015. Alishiriki kura za maoni kujiunga CCM jimbo la wapi? Morogoro Kusini nadhani. Morogoro Kusini Mashariki inaonekana hapo. Serikali inakatia rufaa hukumu ya kuwaondoa madedi kusimamia uchaguzi kwa sababu hawa ni pumzi ya CCM. Unaona bwana, huyu ni Halfa K Mponda, dedi wa Kondoa Mjini, msimamizi wa uchaguzi wa Kondoa Mjini 2015. Alishiriki kura za maoni ubunge CCM Tanzania, jimbo la Moro Kusini Mashariki. Serikali inakatia rufaa hukumu ya kuondoa madedi kusimamia uchaguzi kwa sababu hawa ni pumzi ya CCM. Alizungumza Ado Shaibu, huyu ni katibu wa itikadi na uenezi ni katibu mwenezi wa chama cha ACT Wazalendo, akazungumza hii kwamba hao wakurugenzi ndio pumzi ya CCM. Sasa Mwigulu Nchemba ameshindwa kuvumilia, akaamua kujibu taarifa hiyo. Anasema kwako Zitto Kabwe, Tanzania hapa mtu hapati kazi serikalini kwa sifa ya kabila, dini, rangi au chama chake, wala hakosi kazi serikalini kwa sababu ya dini, kabila, rangi au chama chake. Kuna waliotoka upinzani wana nafasi nyeti mpaka kamati za ulinzi na usalama. Je, wanasaidia upinzani? Halmashauri zipo zaidi ya 167. Unaorodhesha hapa hawa 74. Je, wanaobakia tumekagua kadi zao? Je, wanasaidia upinzani? Je, wapinzani walishinda nafasi zao za udiwani na ubunge walitangazwa na madedi wa upinzani? Tumefikia hatua ya kabla ya kupata kazi serikalini tujue kabila, dini, rangi na chama chake. Haya mawazo mufilisi kabisa. Look at you. Tuondoe watu kazini chama, kwani kazi ni uchaguzi tu. Acheni Watanzania waendelee kupata kazi kwa sifa na za mahitaji ya nafasi. Tukianza mambo haya tutakuja na vigezo vingine ambavyo havitaliacha taifa salama. Umemuelewa vizuri Mwigulu Nchemba? Narudia. Tanzania hapa mtu hapati kazi serikalini kwa sifa ya kabila, dini, rangi au chama chake, wala hakosi kazi serikalini kwa sababu ya dini, kabila, rangi au chama chake. Kuna waliotoka upinzani wana nafasi nyeti mpaka kamati za ulinzi na usalama.
Je, wanasaidia upinzani? Halmashauri zipo zaidi ya 167. Unaorodhesha hapa hawa 74. Je, wanaobakia tumekagua kadi zao? Je, wanasaidia upinzani? Je, wapinzani walishinda nafasi zao za udiwani na ubunge walitangazwa na madedi wa upinzani? Tumefikia hatua ya kabla ya kupata kazi serikalini tujue kabila, dini, rangi na chama chake. Haya mawazo mufilisi kabisa. Look at you. Tuondoe watu kazini chama, kwani kazi ni uchaguzi tu. Acheni Watanzania waendelee kupata kazi kwa sifa na za mahitaji ya nafasi. Tukianza mambo haya tutakuja na vigezo vingine ambavyo havitaliacha taifa salama. Bwana, hayo ndiyo maoni ya Mwigulu Nchemba, mbunge huyo wa Iramba kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, akiwajibu chama cha ACT Wazalendo. Kifupi sana, kuna mwanasheria mmoja, ni mwanasheria msomi, lakini vile vile ni wakili na mwanasheria msomi, anaitwa Leonard Manyama. Yeye ametusaidia kufafanua swala hili kwa kina kidogo, sheria inasema nini na nini maoni yake kuhusiana na hili ambalo linaleta malumbano kati ya vyama vya upinzani na Chama cha Mapinduzi na hata serikali, kwa sababu haya yote yanatokana na maamuzi ya Mahakama Kuu ya Tanzania kupiga stopu wakurugenzi hawa wanaozungumziwa hapa kwamba wasisimamie chaguzi tena, na baadaye baada ya maamuzi yale serikali imekata rufaa. Kwa hivyo yale maamuzi ya Mahakama Kuu ya Tanzania yako pending, sawa, yataanza kufanya kazi kufuatia maamuzi mapya yatakayotolewa na Mahakama ya Rufani. Kwa hivyo kama Mahakama ya Rufani itakazia hukumu kwamba wakurugenzi wasiendelee kusimamia uchaguzi, manake hiki ambacho kinazungumzwa na upinzani kitakuwa na ushindi. Lakini kama Mahakama ya Rufani itabatilisha maamuzi ya Mahakama Kuu ya Tanzania, manake kitaendelea hivi kama ilivyo, kwamba wakurugenzi hawa wataendelea kusimamia chaguzi kama ilivyo kawaida.
Tamka wazi ya kwamba wakurugenzi wa majiji, manispaa, wilaya na miji wanatambulika ya kwamba watakuwa ni wasimamizi wa uchaguzi. Kwa Kiingereza tunawaita returning officers. Kwa hiyo wanasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, wanasimamia uchaguzi mkuu wa serikali kuu, manake wabunge, madiwani pamoja na rais katika maeneo yao. Sasa wanaharakati hawa wameiomba na waliomba Mahakama Kuu kutambua na kutamka ya kwamba kifungu hiki ni kinyume na ibara za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, hasa ibara ya 74 ibara ndogo ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara hii inaweka wazi ya kwamba mtu yoyote yule ambaye ni afisa wa tume, ikiwa ni pamoja na wasimamizi wa uchaguzi, maana yake wakurugenzi, hatakiwi kujiunga na chama chochote cha siasa. Baada ya Mahakama Kuu kusikiliza pande zote mbili na hoja mbalimbali, tarehe 10 mwezi wa 5 imetoa hukumu ya kutamka wazi ya kwamba kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya taifa ya uchaguzi ni kinyume na katiba. It is unconstitutional. Baada ya hukumu hii kumetokea mambo makubwa mawili ambayo nimependelea leo na mimi niweze kuyatolea ufafanuzi. Jambo la kwanza, kumekuwa na ubishani kwamba je, baada ya tarehe 10 hukumu ilipotoka, hawa wakurugenzi wataruhusiwa kusimamia uchaguzi au hapana? Lakini jambo la pili, sasa zinatembea propaganda kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha baadhi ya wakurugenzi wa halmashauri za miji, manispaa, jiji, wilaya wakiwa wamevaa sare za Chama cha Mapinduzi na kuonyesha ya kwamba kwa sababu ya uwepo wao uchaguzi unakuwa sio huru wala wa haki na si halali. Nianze na hili la kwanza. Ni kweli Mahakama Kuu imetamka wazi ya kwamba kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza na cha tatu ni kinyume na katiba ya nchi na kwamba kinakinzana na ibara ya 74 ibara ndogo ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa mujibu wa sheria, ibara Ya 30 ibara ndogo ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweka wazi ya kwamba Mahakama Kuu inapotamka ya kwamba kifungu fulani cha sheria kinakinzana na vifungu vya katiba, sheria ile ama kifungu kile.
Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.